Karibu kwenye channel ya MicmacSports360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Hello everybody, karibu kwenye channel yetu ya MicmacSports360. Unaungana nami Kelvin Robson kuletea uchambuzi na utabiri wa kikosi kwenye mchezo wa dabi kati ya Yanga na Simba. Kwa upande wangu nitaenda na mwenyeji ambao ni Yanga ambao anamkaribisha Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni dabi ya Kariakoo, ni Kariakoo dabi, ni mchezo ambao ni mgumu, unashika hisia za wapenda soka na mashabiki wote kwa ujumla nchini Tanzania. Kiujumla mchezo ni mgumu, mchezo ni mgumu kwa timu zote mbili, japo kwenye current form ya sasa kwenye ligi ya NBC Premier League, Yanga anaonekana kuwa superb zaidi ya Simba, lakini inapokuja masuala ya dabi ni kwamba ni the way wachezaji watakavyojituma uwanjani na jinsi timu itakavyocheza kulingana na mbinu za mwalimu. Kwenye mchezo huu na nadhani huu ndo utabiri wa kikosi ambacho Yanga anaweza akaingia nao, ambao leo anamkosa mwalimu wao mkuu kwenye benchi lao la ufundi Mohamed Nabi, leo atakaa Cedric Kaze. Golini nitaanza na Djigui Diarra, amekuwa ni mzuri zaidi na amekuwa ni silaha kubwa kwa Yanga pale wanapoanzisha mashambulizi. Amekuwa ni mtu ambaye anaweza kufungua space ambayo akapewa pass na kuanzisha mashambulizi kwa haraka, iwe long balls au short pass kwenda kwa wachezaji ambao ni viungo au ma full back wao pembeni. Kwenye back four yake nadhani eneo la upande wa kulia namba 2 ataenda na Juma Shabani, amekuwa ni mzuri. Quality yake na standard yake nadhani ameshaiset mpaka sasa hivi nusu msimu ambao tunaelekea robo tatu wa msimu, Juma Shabani ameonekana kuwa bora sana. Magoli 4 na assist 3. Wow, unaangalia ni aina gani ya fullback, ni mzuri sana sana, na kwenye kushambulia pia wow, yani ana uwezo mkubwa, uwiano mzuri wa kupiga cross na pia kwenye kujilinda. Eneo namba 3 nitaenda na Kibwana Shomari. Kwa nini Kibwana Shomari? Naenda Kibwana Shomari kutokana na eneo namba 3 Yanga wamekuwa wakistruggle sana. Mabeki wao wa pembeni wamekuwa wakipata majeruhi na nadhani kwa sasa mabeki wao wa kushoto wote wako vizuri. Kuna Yasin na kuna David yeah. Lakini naenda na Kibwana kutokana na experience yake ya kucheza dabi. Sio dabi yake ya kwanza, nadhani dabi yake ya tatu anaenda kucheza sasa. Amekuwa na experience nzuri, kiwango amekuwa disappoint wananchi, amekuwa na kiwango bora sana. Nadhani ni vizuri mwalimu Cedric Kaze akienda kuanza naye ataweza kumuofa pia kwenye kuzuia. Ni mzuri sana ukimpa kazi ya kufanya, yani mtu asipite upande wake, azuie vizuri, ana uwezo mkubwa sana. Eneo la namba 4 na 5 naenda na Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. Hawa wameweza kuseti ukuta wao vizuri na standard yao imekuwa kubwa sana kwenye ulinzi. Nadhani no doubt mwalimu Kaze ataenda kuanza nao hao waweze kumlinda Djigui Diarra asipate mashambulizi kwa muda, mashambulizi mengi. Nadhani kama kawaida yao wataenda na double pivot, yani Kibangala na Khalid Aucho. Wao hawa ni aina ya viungo ambao wamekuja kuongeza ubora kwenye ligi yetu. Khalid Aucho, ukitaka timu itulie, timu icheze possesses ball, football pass, nadhani utamchukua Khalid Aucho. Amekuwa ni mtu ambaye anaweza kutuliza timu ikiwa kwenye pressure, pasi zake kwa usahihi, na amekuwa akifanya vitu mara nyingi kwa usahihi na kwa muendelezo, tunasema consistency. Amekuwa ni mzuri kwenye hilo. Yaani Kibangala kwenye blocking zake na jinsi ambao anaweza kulinki na pale fullback wa Yanga atakapoenda kushambulia anaweza kurudi Yanga na shape ikabadilika kuwa 3-4-3. Wakacheza na back 3, hiyo kuongeza ile kurudisha ile ukuta pia kuwa mgumu, na yani Kibangala anaweza kucheza nafasi kama hizo na ni mrahisi sana kwenye kuswitch. Angalia ni quality ya mchezaji ambao ana uwezo mkubwa sana uwanjani, anaweza kupa vitu zaidi ya viwili kwa wakati mmoja. Eneo namba 10 naenda na Feisal.
Feisal amekuwa ni mzuri sana, namba zake mpaka sasa hivi kwenye ligi ya NBC Premier League imekuwa ni nzuri sana. Feisal ana magoli 5 mpaka sasa hivi. Una jaribu kuangalia ni kiungo mshambuliaji ambaye anakuwa na tabia kufunga sana na shoot from the distance, pasi zake pia za mwisho nadhani anakuwa na assist 3 mpaka sasa hivi. Inaonekana pia wino wake sio mbaya sana, amekuwa ni mzuri pia kwenye kupiga pasi za mwisho. Pia Simba wanataka kuliangalia hilo kwa Feisal, pia wasimpe ule mwanya wa kupiga pasi za mwisho, kushoot from distance. Amekuwa ni mzuri sana na mashuti yake amekuwa ni anapiga sana on target nyingi na inaweza kuleta madhara makubwa kwenye lango la Simba. Eneo la namba 7 naenda na Jizi Moloko. Moloko nadhani kuanzia rudi kwenye majeruhi huu utakuwa mchezo wake wa pili. Kutoka ule wa Namungo, nadhani huu hapa ni wa Simba ambao atacheza pia. Kwa mchezo wa Namungo nilimwangalia Jizi Ducapel Moloko, amekuwa na uwezo mkubwa sana, amedevelop, nadhani ameimprove kwenye kushambulia. Mwanzoni alivyokuja alikuwa akifika mita 30 kuelekea kwenye lango la mpinzani, alikuwa anakosa utulivu kabisa na fanya mikimbio ambayo haina faida kwa Yanga, dribbling ambayo mipira inapotea kiurahisi, lakini kwenye mchezo dhidi ya Namungo ameonekana kama ka improve zaidi. Anaingia ndani zaidi, ni mtulivu. Nadhani pia movement zake amezidi kuziboresha pia. Movement za kuingia ndani kwenye half space pia nadhani pia ataenda kuiofa Yanga kwenye kitu kama hicho. Na kumbuke kwamba wameweza kupartnership yeye na Juma Shabani kwenye upande wa kulia. Beki namba 2 na winga namba 7 pia wamekuwa na muunganiko mzuri, kwamba Juma Shabani ameshasoma mikimbio ya Jizi Ducapel Moloko, jinsi gani Moloko akipiga pasi Juma Shabani, Moloko anajua wapi anaenda kuikuta, na Juma Shabani amejua kwamba nikipiga pasi pale Moloko pia anaweza akaikuta kwa spidi yake. Nadhani pia ni advantage kubwa kwa Yanga zidi kwa Yanga kucheza kwenye mchezo huu na kuiface defense ya Simba. Eneo namba 11 naenda na Saido Ntibazonkiza Godfather. Nadhani kwenye mchezo huu anarudi kutoka kwenye majeraha, nadhani alipata majeraha lakini anarudi. Huyu no doubt kwenye kiwango chake kweli akiwa fiti, anaweza anakupa game nzuri. Ni mzuri kwenye shoot from the distance. Pasi zake za mwisho pia nadhani ana assist 5 kama sio 6, magoli pia anao magoli 6. Na unajaribu kuangalia ni winga ambao ni kiungo mshambuliaji ambao anacheza pembeni zaidi. Jaribu kuangalia uwezo wake pia katika hii michezo ambao amefanikiwa kucheza. Kabla hajaingia kwenye majeraha kwenye michezo mitatu mfululizo alifanikiwa kuipa Yanga matokeo. Kumbuka kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Kagera, yeye mwenyewe alifunga na kuassist, alifunga na kuassist kwenye michezo miwili mfululizo na akaisaidia Yanga kukusanya alama kwenye michezo ile. Nadhani pia anaenda pia kuipa Yanga faida kubwa kwenye kushambulia zaidi na kwenye kupossess pale Yanga atakapotaka kucheza mpira. Ni mzuri pia kwenye kulinda mipira ambao ukimpa pasi ni ngumu sana kupoteza mipira ile. Fiston Kalala Mayele ni striker ambao kwenye ligi yetu ya sasa ndo tishio, no doubt. Yeye ndo anaongoza kwa magoli pale juu, anafuatwa na wazawa kina George Mpole, kina Leonard Lusajo, lakini Fiston Kalala Mayele amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kufumania nyavu. Hahitaji nafasi 4 mpaka 5 ili kuonyesha kwamba ana uwezo wa kufunga. Hapana, anahitaji nafasi 2 au 3 au moja tu akuonyeshe kwamba ni aina gani ya striker. Ukiangalia jinsi anavyo receive mpira, jinsi pasi zake za mwisho anazopiga na jinsi mikimbio yake anayofanya kuelekea kwenye lango la timu pinzani, unaangalia kuona kwamba Fiston Kalala Mayele ni mchezaji, ni aina ya mchezaji gani? Ni mchezaji ambao ni hatari zaidi ukimwachia nafasi. Na defense line ya Simba kwenye mchezo wa kwanza wa dabi waliweza kumlinda vizuri sana kina Inonga Baka na Joash Onyango waliweza kumlinda vizuri kabisa Fiston Mayele asiweze kuwafunga, lakini pia kuna mchezo huu anatakiwa switch on muda wote. Fiston Mayele amekuwa ni striker tishio kwa sasa. Na kumbusha kwenye mchezo dhidi ya Namungo, beki wa katikati wa Namungo alizubaa tu kwa ile ilikuwa sekunde 10 tu. Fiston Mayele akapata ile nafasi ya kutaka na ilikuwa ni one chance one goal. Akaifanikisha kuifungia Yanga goli la uongozi. Nadhani pia kwenye mchezo huu anaingia pia akiwapa deni wananchi kwamba timu ambayo hajaifunga msimu huu ni Simba, japo kuna Mbeya City pia hajafunga, lakini ni Simba ambao watani wao wa jadi ambao wanataka kuifunga ili kuwapa furaha zaidi mashabiki wa Yanga.
Na nadhani pia ni mchezo ambao ataenda kupambana zaidi, ni mchezo ambao ataenda kufight kuonyesha kwamba yeye ni bora, quality yake na jinsi gani anaweza kuibeba Yanga mabegani kwake yeye kama striker, na nadhani ataenda kutoa game nzuri sana. Na Yanga anatakiwa pia kuiangalia Simba ambayo imetoka kwenye mashindano ya kimataifa iliyotolewa Kaizer Chiefs, ambayo Simba walitolewa kwenye hatua kwa mikojo ya penalti, lakini Yanga watakuwa kuwa makini zaidi, wana Simba anaweza kuwa na ile hali ya kwamba twende tukawafunge Yanga ili turudishe ile confidence ya kucheza na ile confidence kwa mashabiki wetu pia kwamba tumerudi. Na Yanga kumbuka kwenye mpaka sasa kwenye NBC Premier League hajapoteza mchezo wote, ni unbeaten. Kwa Simba atataka kwenda kwamba tukaifunge Yanga na tuiharibie unbeaten yake, na Yanga pia anataka tukaifunge Simba ili tukaribie ubingwa zaidi, na ikiwezekana tuchukue ubingwa bila kupoteza mchezo hata mmoja. Na unajaribu kuangalia ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana. Overall mchezo ambao huu ni mgumu, na nadhani kwenye top 10 derby Afrika hii hapa nadhani itakuwa top 5. Ni mchezo ambao unashika hisia za mashabiki wengi na mchezo ambao unakusanya sana hisia za wapenda soka nadhani Afrika nzima, na mchezo ambao asilimia kubwa utaenda kuamua bingwa NBC Premier League katika msimu huu. Nadhani kwamba mchezo hautakuwa mrahisi, na nadhani mshindi kama Yanga akibahatika kushinda kwenye mchezo huu, nadhani ubingwa atakuwa ameukaribia zaidi, na kama Simba akibahatika kuifunga Yanga, na nadhani kwamba Simba atarudisha ile confidence kwa mashabiki na kwa wachezaji pia kwenye hali ya kupambana zaidi na kupata ushindi kwenye game zinazokuja. Asanteni sana, ulikuwa nami Kelvin Rabson. Usisahau kulike na kusubscribe channel yetu ya MicmacSports360.